Naam, karibu tena mtazamaji. Kamati ya bunge inayohusika na michezo na utamaduni ilianzisha msafara wa uendeshaji baiskeli wa kituo cha Starehe Boys wanaosafiri ili kuchangisha pesa kutoka kaunti za Busia hadi Mombasa, wakisimama ghafla kituo cha Voi kwenye kaunti ya Taita Taveta. Waendesha baiskeli hao walipata msaada wa kifedha kutoka kwa wabunge waliounga mkono dhamira yao ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kitita cha shule kinachotolewa kwa wanafunzi mahiri lakini wenye mahitaji. Zoezi hilo litaongeza ufahamu kuhusu hafla ambayo waendeshaji baiskeli wanafanya kusaidia watoto wenye mahitaji kupata elimu, lakini wanatoka familia ambazo hazijiwezi.
Wachukue dakika moja kwa kujieleza na kusalimia.
So we understand that education is expensive. Good education is pretty expensive. And the thing is, we would like other people from all diverse backgrounds to also enjoy that good quality education. And that is the whole idea behind it, behind the whole Griffin Memorial Bikeathon.
I want to thank you, young people. Keeping a legacy is usually not very easy for any institution, including business. But now, what Starehe is doing for many years after the founder is great. And we will be part and parcel of this.
I want to ask the drivers within Mombasa, if they see these young men cycling, please protect them. Slow down, protect them. They are going for a good cause.
It should be all of us should be inspired by the commitment you guys are putting. So wish you a safe cycling to your destination.
Siasa.